Kwa wengine wanasema kwa mafundisho haya nina watu pale kanisani watahama kanisa. Si unajua kuna makanisa yanalea watu fulani, yaani hawagusu. Hata wakikosea kiasi gani, utasikia mchungaji, ili mniachie nalitunza kichungaji. Hawagusiki, maana wao ndio CRDB ya kanisa, ndio Exim Bank ya kanisa, ndio NBC ya kanisa, yaani wao ndio benki ya mkombozi. Kwa hiyo hawagusi. Kwa hata mchungaji anapoandaa mahubiri anajitahidi kukwepesha yawe na kona kona, yasiwaguse hawa. Sasa sisi wengine hatuna cha CRDB, hatuna cha nini. Sisi wengine ni kushusha jembe. Kilicho mbele yangu ni halali ya jembe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana semina kama hizi tunazianzia ndani, kwa sababu ninajua nikisema nianze semina jioni kuna watu nitawakosa, kwa sababu wako watu tunawahubiria kwa bahati. Yaani ukikutana naye malizana naye, kwa sababu huwezi kufikiria kama utampata tena. Yaani ukikutana naye malizana naye. Naamini hapa madaktari ni wengi na manesi ni wengi, mko hapa. Nikiwauliza, je, kila wagonjwa mnaowaandikia sindano wanamaliza? Kuna mwingine anapigwa ile sindano kwa sababu yuko kwenye chumba chako. Maana yale maandishi yenu mtafikiri mnaandikia miguu ya kushoto. Kwa hiyo mtu anakuwa hajui kimeandikwa nini atapoingia kwa daktari. Hasa daktari ndo anamwambia okay, sindano tatu. Ndo anashtuka, kumbe hapo ameandika sindano. Kiasi kwamba angejua zimeandikwa sindano asingeingia, angechepuka. Sasa hajui, anagonga, wanamwambia muone dokta. Dokta anakutana anasema okay, umeandikwa sindano tatu, moja saa hizi, nyingine baadaye saa 8, alafu nyingine saa 1 usiku. Sasa hiyo moja hawezi kutoroka, maana yupo tayari ameshaingia. Dokta anachanganya dawa, jamaa anasema Mungu wangu, yani ningejua. Dokta anamwambia geukia ukuta tumalizane na shughuli na watu wengine. Yaani anatamani kutoroka. Kwa hiyo anapigwa hiyo moja kwa sababu imemkuta kwenye chumba cha daktari. Akigusa mlango anaongea kimoyo moyo kwamba hizo mbili zinakuhusu mwenyewe, harudi mtu hapa. Dokta nawahi saa 9 na mgonjwa wangu nachoma sindano, amekaa pale subiri saa 9, saa 10, saa 11. Mgonjwa ametoroka dozi, amemwachia dokta. Sasa kidaktari huruhusiwi kumoverdose mgonjwa kwa taaluma yenu. Bora mgonjwa atoroke kuliko kumoverdose. Lakini sisi kiroho ni ruksa. Ukiona mgonjwa ni mtoro wa dozi, unachukua sindano kubwa la ng'ombe, unajaza cc za asubuhi, za mchana, za jioni, unapiga 3 in 1, kwa sababu unajua huyu mgonjwa kumpata ni shida. Kwa hiyo bora hata sipoonekana muwe mmemalizana. Unafikiri nasema uongo? Kariri sura ya jirani yako uone kama jioni itakuwepo. Yaani ziko sura majanga. Hatukiona kwenye semina mpaka watu wanasema semina hii ilikuwa ya ajabu sana. Sio kwamba ya ajabu kwa sababu ya mafundisho ya miujiza, ya ajabu na dokta fulani alikuwepo na mzee fulani alikuwepo.